Miezi miwili iliyopita, Boniface Mwele kutoka kaunti ya Machakos aliambiwa kwamba jicho lake la upande wa kulia lingepofuka kabisa. Hii ni baada ya kugunduliwa kwamba alikuwa anaugua ukungu wa macho, yani cataracts. Kabla ya hapo, Boniface ambaye alistaafu kama mtumishi wa serikali alikuwa amezunguka huku na kule akitafuta kuaguliwa na madaktari mbalimbali, lakini hakupata ushauri hadi baadaye akaambiwa atafute mbinu hii ambayo utaiona. Simulizi yake hii hapa kwenye makala yetu ya afya yako Jumatano hii, naye Leon Lidigu.
Boniface anasema kwamba miaka miwili iliyopita angekumbwa na maumivu makali kila mara jicho lake lingekumbana na mwangaza.
Usiku nikiendesha gari nikipigwa mataa, nasikia kidogo uzito wa, ni kama nasikia sioni vizuri. So basically hiyo ndio ikaanza kunifanya nianze kwa kufikiria sana kufuatilia shida ya macho.
Ilimbidi kuzuru hospitali kupata ushauri wa wataalam.
Nikaambiwa kuna hiyo sehemu moja ya macho yangu ambayo ni mbaya, hiyo cataract imekuwa ndiyo inaweza kuwa inaniziba kuona.
Ni hapo ndipo alikutana na Daktari Jojo Hito wa hospitali ya CTI.
Cataract kwa Kiswahili kuna tashwishi kidogo, wengine wanaita utandu, wengine wanaoita mtoto wa jicho. Itategemea pale unatoka, lakini kile kiko ni kile kioo cha ndani cha macho ikigeuka badala ya kuwa kioo ambao unaweza ona ukaona through, inazuia mwangaza kuingia kwa jicho.
Lakini ni nini hasa kinachosababisha maradhi ya ukungu wa macho?
Uzee, utaona wale wagonjwa wetu ambao wako hapa nje, wengi wao ni miaka 50 kuendelea juu. Hapo ndio utandu hutokea, na mtu yeyote anaweza akapata utandu. Cha pili, ukiwa umeumia jicho au kuna magonjwa zingine za macho ambao pia zinaweza zikaleta utandu. Ya tatu, kuna matibabu ambayo unaweza kuwa unapata. Kuna watoto wanazaliwa na utandu. So kila mtu kuna chance ya kupata utandu maishani mwako, lakini sana sana ni wazee wa umri wa makamu.
Na je, ni wapi wanakotoa lenzi za macho ya binadamu ili kuchukua nafasi ya ile iliyoharibika?
Kuna sehemu ya jicho ambayo tunaweza badilisha. Hiyo lens, hiyo kioo cha ndani inaweza ikatolewa na tukaweka artificial lens.
Je, ni lazima kwa mgonjwa anayeugua ukungu wa macho kufanyiwa upasuaji?
Kwa sasa dawa ya utandu ni upasuaji. Ikiwa inaanza, tunaweza tukakupatia miwani ikaongeza nguvu ya macho, lakini utandu sana sana ni kitu ambayo inaongezeka kila ukiwa. Lazima tuibadilishe, otherwise bado hautaona vizuri. Kuna mbinu mpya ambayo tunatumia. Tunaweza kutoa utandu kabla hujakuwa kipofu. Tuitoe.
Gharama ya matibabu haya inakadiriwa kuwa kati ya shilingi 30,000 na 60. Dakika 15 baadaye, Boniface alinyanyuka kutoka kwenye meza ya upasuaji. Boniface ana imani kwamba jicho lake la kulia litafanya kazi tena. Leon Lidigu, NTV, Nairobi.